Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amefunguka na kuweza kuzungumzia iwapo Rais William Ruto ataweza kuteuliwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 au la. Na kulingana na Profesa Kithure Kindiki ambaye amezungumza baada ya kufanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, aidha Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba sasa iwapo Ruto ataweza kupoteza ama iwapo ataweza kushindwa kwenye uchaguzi huo, basi itakuwa bado ni baraka, kwa sababu ni vizuri sana kwa kiongozi hata kuongoza na siku moja ama mwaka mmoja ama miaka mitano, kwani tayari atakuwa ameongoza. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi wengi na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuteuliwa kama rais tena mwaka 2027 kulingana ama kutokana na changamoto ambazo Wakenya wanapitia. Kulingana na Profesa Kithure Kindiki anasema kwamba haijulikani iwapo Ruto atapita kura ama atateuliwa kama rais kwa mara nyingine au la, lakini anasema kwamba Ruto anafaa shukuru Mungu kwa sababu tayari ameongoza na anakaribia kumaliza miaka mitano, kwa hivyo hakuna tatizo lolote. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki akiweka wazi mambo haya. Je, unafikiria kwamba anasema ukweli ama ameingiza baridi?
President Ruto or President Uhuru, before I come to President Ruto, well-meaning, well-intentioned, introduced housing, introduced universal health care. Politics came through. He pulled back. Good people, this time round, we are not pulling back. By the grace of God, by the time we go to the next general election, we are hoping 35, 40,000 people of the Republic of Kenya will have a medical cover. As we go towards universality. Million, sorry. Sorry, please correct that. I hope watu ya magazeti hawataenda ku... Yeah, Gachuri, you guys sometimes concentrate on the small things. 35 million to 40 million. It doesn't matter how costly it is. Please. It doesn't matter. Even if we don't win the election, President Ruto doesn't win the election, it's okay. There's no problem. You'll have served as president anyway. Isn't it a blessing even to serve even for 5 years, even for 1 year, even for 1 day? How many Kenyans are there? Every Kenyan is qualified to be president. If you are lucky to be in the seats we occupy, including UMPs, including myself, including you, governor, don't consider yourself like a superhuman. It's the grace of God. Yeah. So usitutishe ati rais a one-term president. And pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Some 24 years, others 10 years. If he gets 5, so be it. If he gets how many days, so be it. There are many qualified people. The same for me. I told you when I became Minister for Interior, niliangalia siasa nikasema, at least hii first time labda nitaserve hapa. Maybe if we win a re-election, maybe the president will take me in another ministry, I don't know. But I thought perhaps I will stay in for 5 years. I stayed for 2. So I had to work every day as if that is the last day in office. Yeah. Mimi nimekuwa naibu wa rais. Today is the 89th day in office. I am working as if this is it. Hakuna siku ingine ni hii tu. That's how I'm working, because you don't know. We live and work by the grace of God. There was somebody in this office. Today he's not here. Now he's giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president. As if that is an achievement. William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in 1, 2, 3 areas and then leave so that other people can come and take Kenya forward. As his principal assistant, that is my objective too, to support him. So msikuja kututisha na one term, my friend. Mimi kwanza nimekuwa DP 89 days ni mingi. Yeah, nikitoka nitakuwa nimekuwa deputy president. List ikisomwa hata mimi nitakuwa hapo. Unatishwa na mambo kidogo hapa, oh, sijui 2027, who will be the running mate, mambo ya upuzi. Useless. Na greed, that's what greed does to leaders. Yeah. Ile nyama inakunyonga ni ile iko kwa sahani. Yeah. You get something and the next thing you're there scheming, I don't know, doing what, harassing everybody. My friend, nani alikuambia hata tutakuwa ile? You don't know, so please. So sisi tuko focus. Na kama unatutisha na one term, tafuta another threat. Even one term is okay. Yeah, it's no problem. But the issue is, after that one term, what will he say? If William Ruto will say, at the end of my first term, I have moved the people insured with a health card from 9 million to 40 million, he will be a successful Kenyan. Si ndio? Yeah, so sisi tuko hapo. Then we also want to do education reforms because education is what runs the entire country. It's the software that runs the country. And we have issues. The CBC had some issues when we were campaigning. Many parents were saying, "Scrap CBC." So we had to do some